Wilaya ya Mbozi mkoani Songwe imekuwa na mwendelezo wa matukio ya mauaji, kujinyonga na wengine kunywa sumu, ambapo chanzo kikuu cha matukio hayo ni wivu wa kimapenzi na imani za kishirikina, ambapo wananchi wameomba elimu zaidi itolewe.
Wanafanya ni vibaya, ni vibaya kwa sababu kujichukulia tu sheria ukamuua mtu ni vibaya.
Hiyo ni mbaya kwa sababu sheria ipo, hiyo sio vizuri.
Omari Shombe ni mwenyekiti wa kitongoji cha Inzika, kata ya Ihanda, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika na mwili umechukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Ni vibaya kweli, wachukue sheria mkononi, wafikishe ripoti, kama ni mwizi mkamate, mpeleke sehemu tunapohusika kama viongozi kama sisi, ili kusudi na sisi tupeleke ambako kunakohusika. Kuua ni vibaya.
Diwani viti maalum tarafa ya Vwawa kwa nyakati tofauti ameendelea kuwasihi wananchi wa kata Ihanda kuachana na matukio ambayo yanatoa taswira mbaya.
Chukulia maamuzi magumu ambayo hata sisi tunapata wakati mgumu kuyajibia pia. Kwani kwa mfano kama hawa wakunywa sumu, vijana wa matukio ya haya ya kiwivu wa kimapenzi la leo lililotokea, kuna mama mmoja akitokea kijiji cha Ihanda Mpande alitolewa, walimtoa ngozi kabisa.
Kila nafsi itaonja umauti. Kutoka hapa katika kijiji cha Ihanda, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.